Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. E bana, nyota wa klabu ya soka ya Simba Bernard Morrison BM3 ameingia tena kwenye headlines za utovu wa nidhamu, na mara hii ameonekana kwenye video fupi aliyojirekodi akitukana matusi ya nguoni baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania. Tukio hili kama hujapata fursa ya kulishuhudia, nitakuwekea hapa kutokana na jinsi ambavyo limeweza kuonekana na tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho amekisema Morrison na sababu zilizompelekea yeye kuonesha alama hizo za matusi ya nguoni. Hii hapa ni video fupi Morrison akijirekodi na kuwatusi baadhi ya mashabiki.
Don't worry. Those who don't want me to succeed at Simba and who are always finding problems, I have this short message for you. To the haters.
Yes, hiyo ndo video ya Morrison ambayo imetrend sana kuanzia siku ya Novemba 12 mpaka Novemba 13, bado inaendelea kuonekana kwenye mitandao mingi ya kijamii. Unisamehe kwa kuweza kuposti video isiyokuwa na maadili, lakini lengo ni kujaribu kuonesha kile ambacho ameweza kukisema Bernard Morrison na kile ambacho ameweza kumaanisha. So far ambacho amekisema Morrison ni kwamba kwa wale ambao hawataki yeye afanikiwe katika klabu ya soka ya Simba na wale ambao wanamchukia, ameweza kuwatukana kwa kuonesha ishara hiyo ambayo ameweza kuionyesha, kitu ambacho kimeleta tafsiri tofauti kutokana na hii hatua ambayo Bernard Morrison aliichukua na kuweza kuzua mjadala mkubwa, huku watu wakiwataka viongozi wa Simba kuchukua hatua stahiki dhidi ya tukio hili la utovu wa nidhamu, lakini pia shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF na wao kulitizama swala hili kwa undani juu ya sakata hili ambalo Morrison ameweza kuliibua. Nitakukumbusha Morrison wakati anasajiliwa Simba, kuna ujumbe aliweza kuutoa wakati ambapo anasajiliwa katika klabu ya soka ya Simba, na aliahidi baadhi ya mambo ya msingi, kwa sababu tabia za utovu wa nidhamu zilionekana kipindi cha mwisho katika klabu yake ya zamani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo baada ya kusajiliwa Simba, licha ya mashabiki kumpokea kwa furaha wakiamini uwezo wake, lakini pia walikuwa na wasiwasi juu ya mambo yake ya utovu wa nidhamu ambayo alikuwa nayo katika klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa Morrison akaweza kuandika ujumbe huu katika ukurasa wake wa Instagram na Facebook, na ilikuwa ni Agosti 5 mwaka huu 2020 mara baada ya kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Bernard aliweza kuandika, "I just finished talking on the phone to my boss of Simba SC Tanzania," kwamba nimemaliza kuzungumza kwa njia ya simu na bosi wa Simba Sports Club, and promised him to lead a good example, na nimemwahidi kuongoza kwa mfano mzuri. Respect the club and its members and work hard to make everyone happy, kuiheshimu club na wanachama wake, lakini pia kufanya kazi kwa bidii na kumfurahisha kila mtu. I worked with others for 4 months, nimefanya kazi na watu wengine kwa miezi 4. They only realized that I am a bad boy. Wao wanachokitambua kwa sasa mimi ni kijana mbaya. Immediately when I wanted to leave, they realized I'm not disciplined when I wanted to leave. Hivi karibuni mara baada ya kutaka kuondoka ndipo ambapo wametambua kwamba mimi sina nidhamu mara baada ya kuonesha nia ya kuondoka katika klabu hiyo. But I've got nothing against anyone, lakini mimi sina chochote dhidi ya mtu yoyote. As for you Simba fans, kwa nyinyi mashabiki wa Simba, I am here to stay, niko hapa kukaa. I'm here to make you happy, niko hapa kuwapa furaha. I am here to respect and represent you in any way I can, niko hapa kuwaheshimu na kuwawakilisha kwa njia yoyote ambayo mimi nitaweza. Forget about everyone, sahau kuhusu kila mmoja, and let's make this great club a wonderful one, na tuifanye klabu hii kubwa iwe nzuri na ya kuvutia. Ulikuwa ni ujumbe wa Bernard Morrison akiweka hashtag ya nguvu moja, hashtag ya BM3 with love, na hii ni mara baada ya kusajiliwa katika kikosi cha Simba Agosti 14 aliweza kuandika ujumbe huu kama unavyoweza kushuhudia hapo. Kwa hiyo baada ya ujumbe huu watu wengi walidhani Kwamba masuala ya nidhamu na Bernard Morrison yatakuwa yamemalizika kule ambapo ametoka, na ni vitu ambavyo ataanza sasa ukurasa mpya katika career yake kwa maana ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini so far imekuja tena tukio hili la kuweza kutoa matusi ama lugha sio nzuri hadharani, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo pengine bado ana matukio ya utovu wa nidhamu. Kama utakumbuka pia hivi karibuni Morrison aliweza kufungiwa mechi tatu baada ya kumpiga ngumi beki wa Ruvu Shooting, namzungumzia Juma Saidi Nyoso, kitendo ambacho kilimpelekea kuikosa Kariakoo Derby ambayo Simba walicheza na watani zao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Ikachukuliwa ni tukio ambalo ni la kimchezo, inatokea mchezaji kuwa na hasira uwanjani, japo pia lilikuwa ni tukio la utovu wa nidhamu katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hili linaonekana sasa ni la makusudi, akiangalia jinsi gani ambavyo anaweza kuwatusi wale ambao wanaweza kumchukia, wale ambao hawataki afanikiwe katika klabu ya soka ya Simba. So far kwenye maisha kila mtu huwa ana adui na kila mtu anaye mtu ambaye anadhani anamchukia sana. Hiyo ipo kwa ukubwa sana, hata ukitizama wachezaji wakubwa duniani wana watu ambao wanawachukia. Leo namzungumzia mtu kama Cristiano Ronaldo, namzungumzia mtu kama Lionel Messi, na wao pia wana watu ambao hawawapendi, wanawachukia na hawapendi kuona wachezaji hao wakifanikiwa, lakini kwa upande wao imekuwa ni motivation kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ili kuweza kuwa prove wrong wale mashabiki ambao wanaweza kuwachukia. Ukitizama Cristiano Ronaldo mara nyingi amekuwa akishangilia kwa staili ambayo moja ni ya kuwa support ama kuwapa ujumbe wale ambao wanampenda, lakini pia nyingine ni ya kuwapa ujumbe wale ambao wanachukia. Kipindi akiwa Santiago Bernabeu aliwahi kuwa anazomewa na baadhi ya mashabiki katika uwanja wa nyumbani mwa Real Madrid, Santiago Bernabeu. Kwa hiyo alichokuwa akifanya, akifunga bao anaonesha kidole kimoja kwa wale ambao wanampenda na kidole cha pili anaonesha kwa wale wasiompenda. So far ikawa ni njia tosha tu ya kuambia hivyo, lakini hakuwa na haja ya kutukana na kuonesha mambo kama haya ambayo ameonesha BM3 Bernard Morrison. So far tunasikilizia kama kuna taratibu yoyote ya nidhamu ambayo itachukuliwa dhidi yake katika kikosi cha Simba, kwa sababu hivi tunavyozungumza Morrison yuko da, wakati kikosi kiko Mbeya kwa ajili ya mchezo dhidi ya Mbeya City ambao utapigwa majira ya baadaye kuanzia saa 10 jioni. Kwa hiyo tunasikilizia pengine kocha wa Simba Sven Vandenbroeck anaweza akachukua hatua yoyote ya kinidhamu ama anaweza akapewa onyo baada ya video hii kuweza kusambaa mitandaoni, kwa sababu so far ameichafua brand klabu ya soka ya Simba kwa kuonesha tukio hilo, lakini pia ameweza kuichafua brand ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa sababu anashiriki michuano hiyo na Simba imo ndani ya michuano hiyo. Kwa hiyo pengine inabidi apewe onyo kali ama apewe adhabu yoyote ambayo itamfanya asiweze kurudia tukio hili. Hebu nipe comment yako, wewe unazungumziaje tukio la BM3 Bernard Morrison kuweza kufanya tukio hilo la kutusi hadharani?
Na hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.